Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Ninarudia tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, lakini pia kumshukuru sana Mwalimu Elton kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Ninakupongeza kwa ajili ya ufunuo na neno la baraka. Mungu wa neema aendelee kukuonekania. Ninamshukuru Mungu kama alivyosema, amekuwa kwenye mentorship program tangu 2019, 2020, 2021, 22 na sasa 23, 5 years, miaka 5, ni kama umegraduate degree ya theology. Pigieni makofi mengi kabisa. Ametumika kwenye sharika mbalimbali, hata usharika wangu wa nyumbani huko Moshi ametumika mara kadhaa. Lakini wangapi waliobarikiwa? Oh, tungempigia Bwana makofi mengi. Na mimi nilikuwa ninaabudu na watu wa online, na niliona watu wa online tulikuwa karibu watu 500 asubuhi ya leo, na kwa kweli tumebarikiwa na Mungu akubariki sana mwanangu Elton, na naomba nikushike mkono kwa niaba ya jumuiya ya watu wa online, wamekupongeza sana. Mungu akubariki sana. Hongera. Na suti yako pia umependeza dogo, na hiyo suti ya Kimarekani. Ya, makofi mengi. Suti imepatikana kutoka Washington DC. Ya, sio ya hapo, usiange kwenda kutafuta hapa utaipata, ni Washington. Ya. Mungu akubariki sana mwanangu Elton kwa baraka hii kubwa. Kama ninavyosema na kurudia kila mara, Mungu amenituma kufanya mentorship program, kufanya huduma ya malezi. Ya, mimi ninachoka, ninazeeka, lakini Mungu ana watu. Ya, Mungu ana watu, anaendelea kuwainua kina Daudi na Joshua watakaoendelea kutumika, na lazima waandaliwe. Mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa. Bwana asifiwe. Mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa kabisa. Petro alikuwa mvuvi wa samaki, akakutana na Yesu, akamtengeneza kwa miaka 3. Yule aliyekuwa ananuka shombo la samaki, yani akipita inabidi upige chafya kwa shombo la samaki, lakini baadaye alipopita kivuli chake wagonjwa walipona, lakini pia wenye ukoma walitakasika na mapepo yalitoka kwa kivuli chake. Ikafika mahali yule mvuvi wa samaki aliyetengenezwa akamfufua mfu kutoka kwa wafu, huyo Dorcas au Tabita. Kwa maana nyingine, mtu hazaliwi, ulivyozaliwa sivyo. Eh? Na hata tajiri mmoja, bilionea mmoja, Bill Gates alikoti katika quotation yake mojawapo akasema, kuzaliwa ukiwa maskini sio kosa lako, lakini kufa ukiwa maskini ni kosa lako wewe kabisa, na uzembe.